Karibu kwenye 5 Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Msanii wa muziki kutoka WCB ambaye alikuwa mpenzi wa Jackline Wolper, sasa drama tele zinaendelea kati yao, namzungumzia Harmonize pamoja na Jackline Wolper. Harmonize design kama kashusha hivi orodha ya wanaume 12 ambao wameshawahi kuwa kimahusiano na Jackline Wolper kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram jana usiku. Bwana Harmonize kashusha listi hiyo ikiwahusu wafanyabiashara, waigizaji, lakini pia ikiwahusu mamodo pamoja na watayarishaji wa muziki. Wanaume hao bwana wameandikwa na Harmonize, lakini Harmonize aliandika caption hii kabla ya kutaja wanaume hao. Zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sara wa watu na huyu dada nani mlezi wa wana? Kaandika hivyo Harmonize na kuweka hashtag kikosi A. Akamtaja Dalax namba 1, namba 2 Mkongo, namba 3 Simba, namba 4 Marco Chali, namba 5 G Modo, namba 6 Chidi Mapenzi, namba 7 Konde Boy, namba 8 Charles Baba, namba 9 Brown, namba 10 Engine, lakini pia namba 11 Jux. Yes, saidia kutagi kikosi B na kikosi C. Lakini baada ya muda mchache hizo posti kuonekana zikitrendi sana Instagram, mke wa Chidi Mapenzi ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Shamsa Ford design kama alikerekwa na kitu hicho na kuamua kuandika hivi: Harmonize na kuheshimu sana mdogo wangu, please nisingependa kuona jina la mume wangu kwenye huo ujinga wenu. Chidi kwenu anaweza kawa mshikaji, ila mimi kwangu ni mume wangu. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka jina lake wakati unajua anaishi maisha mengine, so tusichukuliane poa. Lakini baada ya muda mchache hivi naye mwanadada Jackline Wolper design kama akajibu mapigo hayo na kuweka video ya Mwarabu Fighter akiwa anafanya mazoezi na kuandika mwanaume eh. Lakini baada ya pia masaa machache kupita, wawili wote wakafuta posti zao hizo za kukerana. Tangu wiki iliyopita kumekuwa na trending ikiendelea, watu wanaitaga trending, wengine wanaitaga kiki, kwamba Harmonize na Sara hawapo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi, chanzo kikiwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye ni Mwarabu Fighter. Lakini hata hivyo bado kumekuwa na hali ya sintofahamu. Sara amekuwa akijitetea kivyake, lakini pia Harmonize naye amekuwa akiongea lake. Yote hiyo mpaka sasa hivi bado haijawa wazi. Lakini katika hiyo kitu ambayo imepostiwa jana usiku bwana, msanii wa muziki Nay wa Mitego naye hakukaa mbali na Instagram yake, akaamua kumtagi Shamsa Ford na kuandika we nawe hivyo na kuweka vimoja vikiwa vinacheka. Nikukumbusha tu kwa mbali, Nay wa Mitego naye aliwahi kutajwa kwa listi ya mtu ambaye amewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Shamsa Ford. Lakini mpenzi wa Harmonize ambaye ni Sara alitumia ile post ya Harmonize kuamua kama kujibu shit hivi kwa Jackline Wolper, akaandika I don't have that habit, only you have, I left it for you, you see your list. Akaonyesha hapo juu, go nenda kwa tengeneza meno wakuweke meno vizuri. Wow! Jamani, hii sasa hivi imekuwa ni kiki yani kama ni kiki WCB this time bwana, watu wamekuwa wamechoshwa na hizo story za WCB, wamekuwa wakiamini kila kitu kinachofanyika sasa hivi WCB hawana imani, wanaamini kwamba ni kiki, huenda jambo fulani kinakuja, wanajipanga labda kwa kitu fulani, cause vitu vingi vinakuwa vina happen sana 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 kutokea headquarter ile pale ya WCB. Mimi naitwa Lati LATTY, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, tunakuandika Bongo5, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Hivi eti kati yao nani mlezi wa wana? Okay, tukutane tena baadaye. Yani times up kwenye mitandao ya kijamii, basi na sisi tutakurushia hapa hapa.